Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka nikuletee neno la Bwana na nitaongea tu kuhusu kutembea kwa neema ya Bwana. Amen. Maana we need the grace of God. Kwa maisha yetu tunahitaji neema ya Bwana. Kuna mambo Mkristo anahitaji kibali cha Bwana na neema ya Bwana. Praise God. Usipokuwa na hayo mambo utang'ang'ana kwa hii maisha. Praise God. Usipokuwa na hayo mambo, ndiposa malaika akamkujia Mary akamwambia kwamba umepata neema na nini? Na kibali. Praise God. Umepata neema na nini? Na kibali kumbeba Yesu. Kwa hivyo kuna mambo huwezi pata usipokuwa na kibali na neema. Amen. But siku ya leo naongelea juu ya neema ya Bwana. Amen. Neema ya Bwana juu ya maisha yako. Praise God. Usipokuwa na neema unaweza ng'ang'ana mpaka useme ni kama umerogwa na hujarogwa, ni neema hauna. Praise God. Mwathani agocwo. Ni neema hauna. You need the grace. Lolote unalolifanya kwenye nyumba ya Bwana, you need the grace. Na nimekuja kusema Bwana atupe neema zaidi. Lolote unalolifanya, Mungu atupe neema zaidi. Maana we need more grace. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tutangulie neno la Bwana katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake wa 9. Holy Spirit of God. A blessing yako hapa tusomea. Thank you Jesus. Wakorintho wa kwanza inasemaje? Nina sababu. Yes.
Nitasoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 9. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu.
Yes.
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Paul ndiye anaongea katika neno hili. Praise God. Anasema ya kwamba mimi ni Paul, lakini mimi ni mdogo kupita mitume wote. Haleluya. Lakini anasema nimefanya kazi kupita watu wote. Praise God. Nimefanya kazi, nimefanya huduma, nimehubiri. Haleluya. Lakini anasema sio mimi. Praise God. Lakini neema ya Bwana iliyo ndani mwangu. Mwathani agocwo. Ni neema ya Bwana ambayo inafanya kazi ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kumaanisha kwamba Paul hajioni ni yeye. Anajua kwamba jinsi nimefika. Haleluya. Kuna neema inafanya kazi. Kuna neema inanisaidia. Kuna neema imenibeba. Haleluya. Ndiyo kwamba mimi ni mdogo kupita mitume wote, lakini kupitia neema ya Bwana iliyo ndani mwangu imenisaidia. Praise God. Imeniwezesha. Naomba siku ya leo mtu neema ya Bwana imuwezeshe katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ikuwezeshe katika jina la Yesu. Kama vile neema ya Bwana imuwezesha Paul, ikuwezeshe. Haleluya. Anasema mimi ni mdogo, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, praise God, nimefanya mambo haya makubwa. Nimehubiri Injili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji neema kwa maisha yetu. Tunahitaji neema kwenye biashara zetu. Tunahitaji neema kwenye familia zetu. Haleluya. Maana bila neema ya Bwana hakika tutang'ang'ana. We need the grace. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji neema ya Bwana juu ya maisha yetu. Tunahitaji neema ya Bwana Juu ya kazi yetu ya mikono. Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako unahitaji neema ya Bwana. Mwambie tena unahitaji neema ya Bwana. Hallelujah. Kuna neema ya wokovu. Wewe sema kwamba neema iko wazi ya wokovu. Amen. Ya watu kuokoka. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neema iko wazi ya watu fanya nini? Kuokolewa. Hallelujah. Sasa Paulo anasema hii neema imenisaidia kufanya kazi, imeniwezesha, imeinua maisha yangu. Ingawa mimi nilikuwa ni mdogo, ingawa mimi nilikuwa ni mtu siwezi, haleluya, lakini kupitia neema ya Bwana imeniinua. Naomba mtu mchana wa leo na siku ya leo, neema ya Bwana ikuinue. Neema ya Bwana ikupandishe juu. Neema ya Bwana ikusaidie. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ile kazi tunafanya katika huduma ni neema tu. Praise God. Biblia inasema ya kwamba si kwa nguvu wala si kwa uwezo, ni kwa Roho wa nani? Ni kwa Roho wa Bwana. Ni kusema ya kwamba ni kwa neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ile kuimba mwimbaji anaimba, it is ni grace amepewa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ile huduma unaona mtu ako juu zaidi ni neema. Ambie mwenzako ni neema tu. Unajua kuna mtu unaweza funga, ufunge, ufunge, ufungue. Hallelujah. Lakini hiyo neema hujapata. Bado umekwama. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. We need the grace in the name of Jesus. Tunahitaji neema katika jina la Yesu. Neema itubebe watu wa Mungu katika jina la Yesu. Neema itusaidie katika jina la Yesu. Iondoe kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Unaweza ona mtu anafanya biashara, anauza kuuza. Praise God. Hiyo ni Bwana amempa hiyo grace, ako na hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watoto wa Mungu. Na kuombea neema katika jina la Yesu. Na kuombea neema katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe na wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Wasome katika kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wa 9. Tuwe nasema namna gani? Kwa sababu ya muda wacha tusome mstari wa 8 because of time. Wakorintho wa pili 9 mstari wa 8. Tumeona neema ni ya kufanya nini? Ni ya kutusaidia. Praise God. Inasemaje?
So Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 8. Na kwa Mungu awezaye kuwajaza kila neema kwa wingi.
Na kwa Mungu awezaye kuwajaza. Amen.
Amen. Na kwa Mungu awezaye kuwajaza kila neema kwa wingi,
Kila neema kwa wingi. Amen. Na kwa Mungu awezaye kuwajaza kila neema kwa wingi. Hallelujah. Ili mfanye nini?
ili ninyi mkiwa na riziki ya kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo njema.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo neema ya Mungu inatusaidia. Hallelujah. Amesema na Mungu aweze kuwajaza kila neema. Kwa hivyo kuna neema tofauti tofauti. Praise God. Sababu inasema kila neema. Praise God. Kuna neema unahitaji siku ya leo. Amen. Neema ya biashara unahitaji. Neema ya huduma unahitaji. Praise God. Neema ya kumtumikia Mungu unahitaji. You need the grace. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ako na uwezo, amen, ya kutujaza kwa kila neema. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji neema gani siku ya leo? Praise God. Hallelujah. Unahitaji neema gani siku ya leo? Endelea pale chini, nasema namna gani? Endelea.
Wa 9. Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Mstari wa 10. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha,
Endelea tu.
naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Mstari wa 11. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu.
Amen. Hii ni kazi ya neema. Praise God. Mkitajirishwa, mkifanikiwa. Haleluya. Unajua kuna kitu kimoja Wakristo hawaelewi. Mungu afurahii wakati watoto wake wanaumia. Praise God. Mungu afurahii wakati unatembea kwa mateso. That is not the will of God. Makusudi ya Bwana ni wakati anaona unainuka. Praise God. Makusudi ya Bwana ni wakati anaona ukiendelea, ukifanikiwa. That is the will of God katika maisha yetu. Praise God. Hallelujah. Na lazima wakati kama Mkristo utajua haki yako katika neno la Bwana. Amen. Utajua kwamba mimi nahitajika niinuke. Praise God. Kwa maana kuna maroho mengi ya kufinyilia watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Ndivyo inasema katika Isaya, inasema ya kwamba arise, hallelujah. Inuka ufanye nini? Inuka uangaze, maana nuru yako imefanya nini? Imekujia. Lazima wewe uchukue nafasi ya kuinuka. Maana nuru yako, wokovu wako umeshafanya nini? Umeshakujia. Praise God. Hallelujah. Usikubali kufinyiliwa na hali. Usikubali kufinyiliwa na hali zozote zile. Biblia inasema ya kwamba inuka ufanye nini? Uangaze. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imesema hapa Bwana ako na uwezo wa kutujaza, wa kututajirisha. Praise God. Ili tuweze kufanya kazi nzuri, ili tuweze kufanya kazi yake vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna kitu mbaya kama poverty kwa nyumba ya Bwana. Hakuna kitu mbaya kama umaskini katika watu wa Mungu. Praise God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambie jina lako, kemea umaskini katika jina la Yesu. Mwambie kemea umaskini. Kataa umaskini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kataa hiyo roho ya kufinyiliwa, hiyo roho ya umaskini, hiyo roho ya kukuhangaisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tupokee utajiri katika nyumba ya Bwana. Amen. Haleluya. Anasema atatutajirisha. Haleluya. Ili tufanye nini? Tufanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ngumu kuhubiri kama injili. Ndio, injili ni bure, lakini iko na gharama yake. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Injili ni bure, lakini iko na nini? Na gharama yake. Costly. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa huwa tunajitolea kwenye kazi ya Mungu. Ndiposa huwa tunajitolea kwa sababu tuone kazi ya Mungu imefanya nini? Imeendelea. Praise God. Sasa Bwana anasema atawajaza, atawabariki. Amen. Na baraka zote atawatajirisha ili muweze kufanya kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anainua maisha yetu. Amen. Ili tuweze kufanya kazi nzuri, ili tuweze kumtukuza. Praise God. Katika utajiri ambao ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanatumia utajiri kugandamiza watu. Ni kweli ama si kweli? Kuna watu wanatumia utajiri kufinyilia watu, kuua watu wengine. Wanatoa pesa, anasema nitakupea milioni, enda uwe mtu fulani. Ama ifanyiki hivyo? Si inafanyika? Haleluya. Lakini utajiri ambaye Bwana anaenda kutupa kama kanisa ni utajiri wa kumtukuza yeye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni utajiri ambao utaleta utukufu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni Mungu ako na uwezo wa kutujaza na neema ya utajiri. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inua mikono sema kwa jina la Yesu, napokea neema ya utajiri katika jina la Yesu. Sema tena, napokea neema ya utajiri kwa maisha yangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Piga Yesu makofi, maana unapokea hiyo katika jina la Yesu. Neema ya kuinuliwa. Haleluya. Neema ya kufaulu kwenye maisha. Praise God. Neema ya kubadilishiwa jina kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waliona ya kwamba utaisha, nimekuja kusema neema ya Bwana itakuinua katika jina la Yesu. Maana neema ya Bwana ni ya kuinua watu. Praise God. Neema ya Bwana ni ya kuwezesha watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vizuri siku ya leo mwambie Bwana, nahitaji neema yako zaidi. Haleluya. Nahitaji neema yako kwa hii kazi nafanya, kwa huduma hii nafanya. I need more grace. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili tuweze kufanya kazi nzuri, Ili tuweze kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema anaweza kutujaza na neema zaidi. Amen. Anaweza kututajirisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu endelee verse 13 nasema namna gani? Enda baka verse 13.
Verse 12. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukurani nyingi apewazo Mungu. Mstari wa 13. Kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kuikiri Injili ya Kristo, na kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashirikisha wao na watu wote.
Yes. Kwa ajili ya ukarimu wenu. Amen. Endelea tu brother.
Mstari wa 14.
Yes.
Nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu wawaonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu iliyozidi sana ndani yenu.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu ndio walikuwa wanajitolea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walikuwa wanaonekana ni kama wanafinyika. Praise God. Lakini kuna watu walikuwa wanaonea shauku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana waliona grace ambayo iko kwa hii watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba watu waone neema kwa maisha yako. Watu waone neema kwa maisha yako. Watu waone neema kwa jamii yako katika jina la Yesu. Haleluya. Watu waliona neema iliyokuwa na kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakawa na shauku because waliona vile watu wanajitolea, vile watu wana support kazi ya Mungu, kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watoto wa Mungu. Sasa lazima siku ya leo ujue kwamba unahitaji neema ya Bwana. You need the grace katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kufunga ni mzuri, ndio kuomba ni mzuri, mambo mengi ni mzuri, lakini unahitaji, you need the grace. Imagine yako unahitaji neema. Hawa watu unaona wanafanya mambo makubwa makubwa. Ni neema ya Mungu iko juu yao. It is the grace. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima nasi tuambie Mungu tunahitaji neema hii. Amen. Tunahitaji grace. Wachilia. Maana amesema ya kwamba Mungu ako na uwezo wa kutupa kila neema tunayohitaji. Hallelujah. Sijui ni neema gani unahitaji kwa maisha yako. Sijui ni neema gani unahitaji kwenye jamii yako. Praise God. Hallelujah. Lakini kwa Bwana neema zote zinapatikana. Amen. Anasema yeye ni Mungu anaweza kutujaza kwa kila neema. Bwana Yesu asifiwe. Ninaombea mtu mchana wa leo, Bwana akujaze na neema. Upokee neema katika jina la Yesu. Hallelujah. Upokee neema katika jina la Yesu. Neema ya utumishi uipokee katika jina la Yesu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema. Praise God. Overseer anajua kuna wakati pale Mose tulikuwa na ministers wengi kama wanne watano. Amen. Praise God church. Na unajua sasa kila mtu amepewa neema yake. Ambia jirani yako, kila mtu amepewa neema yake. Sasa mimi Mungu amenipa neema, ninaweza imba, ninaweza ruka ruka, ninaweza ruka na mguu mmoja hivi. Praise God. Niko na hiyo neema. Praise God. Lakini kuna yule sasa lazima ibada iwe tofauti. Praise God. Hallelujah. Sababu yule mwenyewe atakuja, Bwana asifiwe, ni wakati wa matangazo, anaita mtu. Sasa ana hiyo nini? Na vitu tuelewe. Amen. Hatuwezi sema kila mtu ni hivyo. Hata hapa kuna mtu labda akisimama hapa, hallelujah, ako na hiyo neema ya kufanya nini? Hiyo grace iko ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni vizuri kukaa kwa neema yako. Sasa ikakuwa ni kama tunafanya nini? Ni kama tunabishana. Yaani watu waone wewe ndio uko juu, uko na mafuta kiasi. Hallelujah. Ambia jina lako ni neema tu. Hata waimbaji ni neema, haitoshani. Hallelujah. Praise God. Neema haitoshani church. Praise God church. Sasa tukawa ni kama tuna compete. Praise God. Tuna compete. Kwa sababu sasa huyu anafanya hivi, wewe unataka ufanye zaidi. Hallelujah.
Ambie jirani yako, kaa katika neema yako. Ile neema umepatiwa hiyo, kaa kwa hapo, kaa hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutembee katika neema ya Bwana ili tuweze kufaulu. Amen. Tunahitaji neema ya Bwana. Ambie jirani yako unahitaji neema ya Bwana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mambo unaona watu wanafanya makubwa, it is the grace. Hallelujah. Hata kuna mtu wewe umefunga siku 40, kuna mtu hajafunga hata siku 40, amefunga labda siku 20. Lakini ile neema ako naye iko juu. Ni kweli ama si kweli? Sasa lazima tujue kwamba tunahitaji neema katika maisha yetu. Na Bwana ako na uwezo wa kuachilia kila neema tunayohitaji katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Wasome katika kitabu cha Warumi. Naona muda wangu unaenda. Tusome katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 3 hadi mstari wa 10. Nitaenda tu kwa haraka na itakuwa mzuri.
Nitasoma Warumi 12 mstari wa 3.
Yes.
Kwa maana kwa neema niliyopewa
Kwa maana kwa neema niliyopewa
namwambia kila mtu
namwambia kila mtu aliyeko kwenu.
aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Mstari wa 4. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi,
Umesikia Paulo anasema namna gani? Anasema kila mtu asiunie mambo makubwa. Amen. Lakini akae kwa imani hiyo, kwa ile imani, kwa ile neema Mungu amempatia. Endelea.
wala viungo vyote havitendi kazi moja.
Praise God. Biblia sasa anakuja anafafanua, anasema ya kwamba kama venye mwili uko na viungo vingi. Praise God. Hallelujah. Mwambie jirani yako tunahitajiana. Mwambie mwenzako tunahitajiana. Mwambie nahitaji hiyo neema yako. Hallelujah. Praise God. Endelea.
Mstari wa 5. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo,
Na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo.
na viungo kila mmoja kwa mwenzake.
Na viungo kila mmoja kwa mwenzake.
Mstari wa 6. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa,
Yes. Kwa kadri ya neema mliofanya nini? Mliopewa. Praise God church. Kwa kuwa kuna karama nyingi. Amen. Kwa hivyo church tuko sisi ni mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna yule amepewa karama fulani. Kuna yule amepewa karama ya ako na hiyo gift. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi wote tuko nini? Tuko mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kila mtu amepatiwa hiyo neema kivyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ako na neema yake. Na neema yote inahitajiana katika kanisa hili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Awe mtu mdogo ako na kaneema yake. Awe mtu mkubwa ako na neema yake. Amen. Sasa tunahitajiana, ambie jina lako tunahitajiana katika jina la Yesu. Haleluya. Unahitaji huyo mwingine, ninamuhitaji. Maana katika nyumba, isema katika nyumba ama katika mwili, vile mwili uko katika yuko na viungo vingi, hivyo ndivyo tuko. Amen. Endelea pale chini, nasema namna gani?
ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani; ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu; mwenye kufundisha katika kufundisha kwake.
Praise God. So unaona sasa inagawa. Kuna mtu wa kutoa unabii. Praise God. Ako na hiyo imani, ako na hiyo grace. Hallelujah. Kuna yule ako na ile grace ya kufundisha. Akianza kufundisha hapa mpaka huwezi lala. Lakini kuna mtu akianza kufundisha hapo unaona watu wameanza kufanya nini? Kulala. Ana nini? Ana hiyo grace ya kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hata mimi ndio grace ya kufundisha inakuja pole pole. Mimi nilikuwa nahubiri ningekuwa nimeenda huku na huku. Nilikuwa nahubiri mbio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nachemuka sana. Lakini sasa naona Mungu anaenda akinirudisha chini pole pole. Pole pole. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji neema. Kila mtu ni wa muhimu katika nyumba ya Bwana. Mwambie jirani yako kila mtu ni wa muhimu katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata yule dada unaona si wa ni wa muhimu. Hebu sema katika viungo vyako, unaweza sema kiungo gani si ya muhimu? Tuitoe. We, Kiungo gani chako si cha muhimu tuitoe saa hii? Hakuna. Hata kama ni kadogo, kana umuhimu wake. Praise God. Sasa ndiposa Paulo anasema katika kanisa ama katika nyumba ya Bwana, hivyo ndio tuko. Amen. Sisi tuko mwili mmoja na tumepatiwa neema tofauti tofauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vizuri kama kanisa tushike ile neema tumepatiwa. Ile neema ambayo uko naye itumie. Maana Paulo anasema ile neema nilipokea si kuipokea tu bure. Amen. Lakini ilisaidia kufanya nini? Kufanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu endelee mpaka verse 10 alafu tuende tunapoenda tukimalizia.
Mstari wa 8, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
Yes.
Mstari wa 9, pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo njema. Mstari wa 10, kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ruka mpaka verse 14 sababu ya muda.
Verse 14, wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani.
Amen.
Furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa Biblia inasema ya kwamba tusiwe watu wa kuunia mambo makuu, lakini kwa ile neema Mungu ametupatia. Praise God. Ile neema Mungu amefanya nini? Ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Ile neema Mungu amefanya nini? Ametupatia. Tukae kwa hiyo neema. Praise God Church. Na kuombea siku ya leo neema ya Bwana izidi katika maisha yako. Neema ya Bwana izidi katika maisha yako. Neema ya kumtolea Bwana izidi. Haleluya. Mwambie jirani yako neema huwa inaipunguka. Mwambie jirani yako neema huwa inapunguka. Na isipunguke katika jina la Yesu. Wewe tusome katika kitabu cha Waibrania 12 mstari wa 15. Naenda mbio mbio kwa sababu ya muda. Inasemaje? 12.
Waibrania 12 mstari wa 15. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu.
Mkiangalia sana mtu asipungukiwe na neema ya Mungu. Kwa hivyo neema inaweza punguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna washirika wanakuja wanasema mimi pastor, neema ya kukaa hii church imeisha. Umesikia mtu kama huyo? La singine hata labda ni kuatakiwa umeatakiwa, si neema imeisha. Mara nyingi ni kuatakiwa. Mara nyingi ni kuatakiwa. Kwanza ukiwa ni mtendakazi, unafanya kazi kwa madhabahu, jilinde sana. Maana mara nyingi ataki zinakuja kwako zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mnasema pastor, mimi neema ya kuiba ni kama imeisha. Neema ya kumtumikia Mungu inaweza isha. Haleluya. Maana hata ukitoka hapo uende mahali pengine, unaenda kutumika muende kutumika. Kwa hivyo ni kusema neema haijafanya nini? Haijaisha, ni maroho. Ni vizuri kuangalia. Ni vizuri kuangalia. Na watu wengi wanatolewa kwenye nafasi zao because neema ya Mungu imefanya nini? Inaisha. Sasa ni wewe ushughulike. Wewe sema ya kwamba muangalie sana mtu asipungukiwe na nini? Na neema. Beji nako uangalie sana usipungukiwe na neema. Neema ya kuenda ushirika, sema ndiye na neema ya kuthi ngwatanĩro. We, sina neema ya kuenda wapi? Ushirika. Sina neema ya kujitolea kwa kazi ya Mungu. Now, praise God Church. Umewahi kutana na watu kama hao? Sina hiyo neema. Wewe umeatakiwa. Wewe umeatakiwa. Na siku ya leo naomba Mungu ashushe roho ya ukombozi. Mtu yote ameatakiwa hapa akombolewe kwa jina la Yesu. Awekwe huru kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe ukiwa ni supporter katika huduma hii, Shetani ndiye anatafuta wewe kwa sababu anajua wewe ndio uko pale. Haleluya. Anataka akurudishe nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Akutoe kwenye nafasi. Sema sitatolewa kwenye nafasi. Sema sitatolewa kwenye nafasi kwa jina la Yesu. Sema sitatolewa kwenye nafasi yangu kwa jina la Yesu. Haleluya church. Hatutaondolewa kwa nafasi zetu, maana kuna watu wametolewa kwa nafasi zao. Haleluya. Wanatumia jina neema imefanya nini? Neema imeisha. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba tuchunge sana neema ya Bwana isifanye nini? Isifanye nini? Sasa hiyo lugha usiwe naye. Tunasikia neema ni kama sasa uko kwa ndoa na uko kwa ndoa yako miaka 40 unaanza kusema neema ya ndoa imeisha. Wewe uko sawa kweli? Eh? Haleluya. Praise God. Mlifanya harusi vizuri, mkakaa kwa nyumba vizuri, alafu sema mimi sina neema ukaa na huyu mzee. Sina neema ukaa na, hapana, wewe umeatakiwa. Lazima uombe. Amen. Lazima ujiombee. Ukiona ni kama moyo wako unashuka kumtumikia Bwana, jua kwamba kuna roho ngeni imefanya nini? Imeingia. Praise God. Hallelujah. Ukiona kuna jambo unaona sitaki kwenda ushirika, sitaki kwenda maombi, sitaki kwenda kanisa, jua kwamba uko attack. Hallelujah. Maana Biblia inasema ya kwamba neema ya Bwana isifanye nini? Isipungue. Mbele yako neema ya Bwana isipungue. Weke neno, nirudishe pale neno hilo tunapolisoma ehe.
Mkiangalia sana neema ya mtu, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu,
Mtu asipungukiwe na neema ya Mungu.
shina la uchungu lisije likachipuka.
Amen. Kwa sababu neema ikiisha, huyo mtu anakuwa na uchungu. Maana neema ndio inatusaidia, praise God, ku overcome every challenges. Lakini neema ikiisha, huyo mtu anaanza kuwa na nini? Na uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaanza kuwa na nini?
Na uchungu
Na uchungu. Na kuombea neema siku ya leo. Neema izidi katika jina la Yesu. Neema ya Bwana haitapungua katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Besema muangalie sana mtu asipungukiwe na nini? Na neema ya Mungu. Shina la uchungu lisije fanya nini? Likachipuka.
na kuwasumbua,
Na kuwasumbua.
na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wametiwa unajisi kwa hii kwa sababu wamekubali uchungu uingie ndani mwao. Kile kitu kinatusaidia, it is the grace. Si hata hatupitii mambo magumu, si hata tupitii mambo mazito, tunayapitia, lakini neema ya Bwana inatusaidia. Haleluya. Neema ya Bwana inatusimamisha. Ndipo nimesema ya kwamba mtu asifanye nini? Msipungukiwe na nini? Na neema ya Bwana. Mtu aangalie sana. Mtu aangalie sana, maana katika hali zote unayopitia grace ndio inakusaidia. Praise God. Kwa hiyo matatizo uko naye ni neema inakusaidia. Haleluya. Kwa hiyo challenge uko naye ni neema inakusaidia. Kwa hivyo neema ikipungua kwa maisha yako, utakuwa na bitterness. Utakuwa na uchungu. Utaona ni kama watu wanakuchukia. Haleluya. Utaanza kujitenga. Haleluya. Utaanza kukaa peke yako. Hautaki ushirika. Praise God. Kwa sababu uko na uchungu fulani. But naomba siku ya leo neema ya Bwana ifanye kazi kwa maisha yako. Neema ya Bwana ifanye kazi kwa maisha yako. Neema ya Bwana ifanye kazi kwa maisha yako. Haleluya. Neema ya Bwana isipungue. Haleluya. Bali izidi zaidi. Hata kumtumikia Mungu kwa vitu vyako, kwa mali yako, neema izidi. Maana neema ikiisha, na ishangi ni mtu ndiye anafanya inaisha. Ai, siku hizi sina neema ya kumtolea Bwana. Hey, sina hiyo neema. Ha? Sina hiyo neema. Siku ya leo niko hapa kuombea neema. Kama ilienda irudi katika jina la Yesu. Kama neema iliondoka irudi katika jina la Yesu. Sina neema ya kuenda maombi, leo inarudi kwa jina la Yesu. Sina neema ya kumtumikia Bwana, leo inarudi katika jina la Yesu. Wewe sema ya kwamba mtu afanye nini? Ha? Na urudi na ihenya umetoa. Mtu achunge sana neema ya Mungu isifanye nini? Isipungue. Haleluya. Muangalie sana neema, mtu asipungukiwe na nini? Na neema. Sasa ni vizuri kuangalia usipungukiwe na neema. Bwana Yesu asifiwe.
Usipungukiwe na neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wametolewa katika position zao. Na ni vita. Na ni maroho inawatoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inamtoa kwa position yake. Inamtoa mahali alikuwa amejiconnect na blessing. Unaanza kusema neema ya Mungu imeisha. Hakuna neema, neema ya Mungu inaongezekanga. Ni wewe unataka iishe. Haleluya. Nasema muangalie sana neema, msipungukiwe na nini? Na neema ya Mungu. Lazima tuangalie church. Tusipungukiwe na neema ya Bwana. Neema ya kumtumikia Bwana. Haleluya. Neema ya kujitolea kwa kazi ya Bwana isipungue. Bwana Yesu asifiwe katika jina la Yesu. Maana neema ni ya kutusaidia. Neema ni ya kutuwezesha. Sisi wenyewe hatuwezi, but neema ikiwa juu yetu inatusaidia. Haleluya. Neema ikiwa juu yako inakusaidia. Neema ikiwa juu yako inakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba neema ambayo ituwezeshe kufanya mambo makubwa katika mji katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iwawezeshe kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Neema ya Bwana itusaidie kama watoto wa Bwana kwenye mji huu tufanye mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Paulo anasema si mimi, lakini neema iliyo ndani mwangu ndio inayofanya kazi. Ninaomba neema ya Bwana ifanye kazi kwa mtu. Ninaomba neema ya Bwana ikusaidie. Naomba neema ya Bwana inue maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Unapoinua sema tu ni neema. Unapopanda unasema ni neema ya Bwana. Si kwa nguvu zangu, si kwa uwezo wangu, lakini ni kwa neema tu Bwana. Haleluya. Watoto wa Mungu, ninawaombea neema siku ya leo. Neema ya Bwana itakayowabeba, neema ya Bwana itakayowasaidia mkiwa kwenye mji huu wa Eldoret. Ninaomba neema ya Bwana ibebe watumishi wa Bwana. Neema ya Bwana iwasaidie katika jina la Yesu. Haleluya. Watoto wa Bwana, piga Yesu makofi mazuri, maana neema ya Bwana itatusaidia katika jina la Yesu. Haleluya. Neema ya Bwana inua watu. Waimbaji wakubwa wanasema ni neema ya Bwana. Ni Ngai, ni Bwana amenifikisha hapa. Biashara yako ipanuke, useme ni neema tu ya Bwana. Si kwa akili zangu, si kwa nguvu zangu. Hii ni neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa kufunga kwangu sana, maana kuna watu wamefunga zaidi. Haleluya. Si kwa kujitolea kwangu sana. This is the grace of God. Hino ni neema, hii ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu ainue watu waanze kuimba tu neema. Amen. Haleluya. Naomba Bwana abadilishe maisha yako kupitia neema yake ambayo iko juu yako kama church. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji neema ya Bwana. We need the grace. We need the favor. Tunahitaji hiyo vitu. Unajua tunaishi nyakati ambazo kuna injili tofauti, injili potofu, ama injili ambaye iko na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila unahitaji kwa maisha yako ni kibali na neema. Kuna mshiriki mmoja alikuja akaniambia, "Pastor, sasa because hiyo ni kitu nakana aliona. Unajua saa hizi watu washirika wanatembea na mafuta na vitambaa. Ni kweli ama si kweli? Sasa akuja akaniambia, "Pastor, hata mimi nataka ni uniombee hii mafuta na hii kitambaa niende naye kwa biashara. Nikiona kumekauka sana ninamwaga tu mafuta. Ha? Nikiona mambo imekuwa ngumu ninawekelea kitambaa kwa kazi." Nikamwambia hapana, sisi imani yetu sisi tunamwamini Yesu. Haleluya. Kile ndakuombea kwa hii madhabahu, ndakuombea ukubalike. Kazi yako ikubalike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndakuombea kibali. Haleluya. Maana sisi tunaamini kwa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya church. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima ukubali kumwamini Mungu zaidi. Lazima ukubali kuinua imani yako kwa Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Bwana ni ya kutusaidia wakati mambo yamekuwa magumu, wakati wa mahitaji. Watu malize na hii Waebrania 4 mstari wa 16. Tusomee kwa haraka tusikie nasema namna gani. Hallelujah church. Holy Spirit of God.
Waibrania 4 mstari wa 16.
Mstari wa
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri.
Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri.
Kwa ujasiri.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tufanye nini? Tukikaribia kiti cha Cha neema. Haleluya. Kwa ujasiri ili tufanye nini?
Ili tupewe rehema na kupata neema
Ili tupewe rehema na kupata neema. Oh, haleluya.
ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Itusaidie wakati wa nini? Wa mahitaji. Kwa hivyo grace ni ya kusaidia watu wakati wa mahitaji. Haleluya. Wakati wa mahitaji you need the grace. Nimesema kwamba leo tukaribie kiti cha Bwana cha rehema kwa ujasiri. Haleluya. Ili tupewe rehema. Haleluya. Na tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Praise God. Na waombea mpokee neema katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ikusaidie kwenye mahitaji yako. Neema ya Bwana ikusaidie. Neema ya Bwana ikusaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji neema ya kukusaidia kwenye mahitaji yako. Unahitaji neema ya kukusaidia wakati mambo yamekuwa magumu. You need the grace. Haleluya. Itusaidie wakati wa mahitaji yetu. Itusaidie wakati tuna mahitaji. Haleluya. Na kila mtu hapa ako na mahitaji, si ni kweli? Sasa unahitaji neema ya kukusaidia. Praise God. Ili upokee nini? Mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. We need the grace. Tunahitaji neema. Church, bila neema ya Bwana tutang'ang'ana. Bila kibali cha Bwana tutang'ang'ana. We need the grace of God. Hata miradi ambayo tuko nayo hapa, we need the grace. Neema ikipungua, utaona mtu atoi. Haleluya. Mtu alikuwa na bidii sana, lakini neema ikafanya nini? Mtu alikuwa anakuja church mapema, neema ikafanya nini? Neema ya Bwana isipungue katika jina la Yesu. Neema ya Bwana isipungue kumtumikia Bwana. Haleluya. Usiwahi sema neema imeisha. Ati sina neema mimi, sina neema. Unataka nani akuwe na neema? Siku ya leo ipokee katika jina la Yesu. Ipokee katika jina la Yesu. Sema napokea neema ya kutumikia Bwana katika jina la Yesu. Sema napokea neema ya kufanya kazi ya Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ako na uwezo wa kutupa kila aina yote ya nini? Ya neema. Sasa sijui ni neema gani unahitaji? Ha? Jambo lote unafanya kwa kung'ang'ana, you need the grace ikusaidie. Praise God. Jambo lote unafanya kwa kung'ang'ana, unahitaji neema ikusaidie iondoe kung'ang'ana. Haleluya. Hatutang'ang'ana kumtumikia Bwana, tunaomba neema itusaidie. Hatunang'ang'ana kujitolea kwa kazi ya Mungu, tunaomba neema itusaidie. Hatunang'ang'ana kumtumikia Bwana, tunaomba neema itusaidie. Haleluya. Hatuta struggle katika jina la Yesu. We are praying for more grace. Tunaomba neema zaidi. Haleluya. Kwa kazi ya Bwana tunaomba neema zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Bwana isipungue kwa maisha yako. Amen. Haleluya. Usikuje uambie wewe ni kiongozi, unakuja uambie pastor neema inakaa imeisha. Hapana. Wewe imesema uchunge sana neema ya Mungu isifanye nini? Isipungue. Praise God. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumalize na James, Yakobo 4 mstari wa 6. Thank you, Holy Spirit of God. Are you blessed? Umebarikiwa na maneno hayo machache? Inasemaje? Hiyo ni Petro, James. James.
James Yakobo 4 mstari wa 6.
Yakobo.
Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Amen, church. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anasema anapinga nini? Anapinga nini? Wenye kiburi. Lakini huwapa neema. Amen. Wanayenyenyekea. Ukiwa mtu wa mnyenyekevu utapokea neema siku ya leo. Neema inapinga mtu wa kujiinua. Neema inataka mtu humble. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu atupe roho ya unyenyekevu ili tupokee neema. Wewe sema huwapa neema wanyenyekevu. Ni kumaanisha mtu mwenye kiburi, mtu mwenye kujiinua hatapata nini? Neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Bwana awachilie neema katika maisha yetu. Naomba Bwana awachilie neema katika jina la Yesu. Naomba Bwana neema ya Bwana izidi katika jina la Yesu. Neema ya Bwana isipungue.
Lolote unalolifanya, neema ya Bwana izidi. Haleluya. Kama ni waimbaji, neema ya Bwana izidi, isipungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Watenda kazi, neema ya Bwana isipungue. Wacheni tuzidi katika neema ya Bwana. Haleluya. Tuseme kama Paul, ni neema ya Bwana imenisaidia. Tuseme ni neema ya Bwana imetusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. We need the grace of God. Tunahitaji neema ya Bwana. Tunahitaji neema itakayetuinua. Tunahitaji neema itakayebadilisha maisha yetu, kama jinsi ilivyobadilisha maisha ya Paulo na ikamfanya mtu mkubwa, akahubiri kupita mitume wote, hata ingawa alikuwa ni mdogo, lakini kupitia the grace ambayo ilikuwa ndani mwake alifanya mambo makubwa. Ninakuombea neema siku ya leo katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu atupe neema zaidi. Haleluya. Bwana atupe neema siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea neema katika jina la Yesu. Mwambie tu Bwana, nahitaji neema yako. Lord, I need more grace. Baba, nahitaji neema yako. Neema yako isipungue. Repashakatalaba. Baba, nahitaji neema yako. I need more grace. Nahitaji neema yako Bwana. Mwambie tu Baba, kama umeinamisha kichwa chako, mwambie Baba yangu, I need more grace.